Kwambia wifi, usipende kunifuatilia fuatilia.
Ndio nishakufuatilia. Acha kumchukua bwana
Amchukua bwana wake, una uhakika?
Eh. Kuna kitu ambacho tukijui.
Kitu gani unachokijua?
Kusemaje?
Amsikia nikwambie wewe. Naona sasa
Wewe. Kaeni kimya sawa? Mke wangu, tawatandika makofi sasa hivi. Toka hapa, nenda ndani.
Ndio naondoka.
Kwenda ndani huko. Matuvurugia kikao hapa. Shenzi wakubwa nyinyi. Ah, babu.
Mjukuu wangu.
Mimi nikwambia, umeona matatizo wanayopitia mimi?
Pole sana mjukuu wangu.
Ah,
pole sana. Lakini sasa mjukuu wangu, wewe ndio mtoto wa kiume ambaye nakutegemea nyumbani utunze familia hii. Sasa mpaka nafikia hatua hii inakuwaje?
Babu. Babu, mimi nashindwa kuelewa. Ah. Yote hayo umeyasababisha wewe Nora.
Kaka, hujaona matatizo ya dada, unaniona matatizo yangu.
Kwanza usitusimamie sawa? Wewe ndio chanzo cha hiki kikao hapa. Wewe ndio mwenye matatizo kwenye familia. Tazama sasa.
Wote mnanisema mimi.
Tunamzalisha mpaka mzee wetu hapa. Babu, umeona? Umeona hizi dharau?
Mjukuu wangu.
Babu, mimi nakwambia wadogo zangu mimi wananichanganya akili zangu mimi.
Mjukuu wangu, mimi naomba tu ukae na mkeo pamoja na ndugu zako, muyaweke sawa hayo mambo.
Ndio tukaenda tu. Mimi nitapambana nao hao mpaka dakika ya mwisho. Sababu mimi hawawezi kunivuruga akili yangu hawa watoto wadogo kabisa. Ah.
Hapana.
Babu, mimi nilikwambia. Ah.
Wewe njoo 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 njoo. Hivi wewe kunjanya mimi na mdogo wangu? Ndio maana nikija hapa kwako unajifungia ndani, mimi unanifukuza. Umeona mambo yako yanaendelea.
Ungenisikiliza kwanza.
Sasa kusikiliza. Kama ukijua mimi najitambua na najiheshimu. Unanisikia? Sasa sio mambo tabia zako hizo. Kuanzia leo usinijue na usinitafute na usinijue kwa lolote nakwambia.
Sasa.
Niache.
Mbona hivyo sasa?
Hebu.
Oa Makonde. Oa Makonde.
Ah. Mtu mzima mzawa huyo. Ah. Vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mimi Makonde, nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi tulipokuwa skuli na Nora, kwa ulikuwa unamtetea sana.
Yaani Nora mimi yule mtoto yai wangu. Umenielewa? Alafu inapotokea tu wewe unataka kuunzuru namna hiyo, yaani mimi najisikia vibaya.
Kwa hiyo unafurahi mimi ndugu yangu akiwa anaumwa, si ndio?
Sio kwamba ninafurahi. Umeelewa? Yaani Nora mtoto mdogo aweza kufanya mambo kama yale.
Mimi na asilimia mimi kwa sababu mambo anafanya watu mjui wanasema sana. Hata wachai vijana wapo na kataa nini?
Wewe Nora ncha kutokea wapi bana? Wewe kama mbonyo unakuja kuniambia hayo bwana. Ah, wewe baki nayo
Sasa sikiliza kwambia kitu kimoja. Wewe nenda nikikutana naye sehemu leo lazima nipige makofi. Kwa nini namsumbua ndugu yangu? Na kufuata huko huko.
Ni yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, amani huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua. Hivi kupenda ni kosa, nisamehe kama.
Ehe, bwana nimekutana na wewe. Kwa nini unamsumbua ndugu yangu? Kwa nini unamsumbua ndugu yangu?
Ehe, Makonde, bora hata nimekukuta.
Kuja kuambia hivi kuhusu ndugu yako. Sitaki tena anizoezoee, sitaki kukutana naye kabisa. Sikia. Yaani sitaki kumsikia kabisa rafiki yako mambo alionifanyia. Tena huyu ananifuatafuata nyuma tu.
Kwani amefanya nini?
Mwambie akwambia naye anajua leo afanye.
Kwani nini?
Eti sana anasema kama nini simjue tena. Yaani sielewi anavyoniambia.
Sincere. Wewe bana kaa kidogo kwanza hapa tuongee.
Yangu mimi sitaki kukaa. Yaani wewe sio kumfanyia hivyo.
Wewe kwanza usikilize msela, kuna mambo fulani naye anayapitia. Mazito yani mimi mwenyewe alishanifanyia mambo ya kunifanyia, umeelewa? Lakini mimi nikawa tu bora nimvumilie kwa kuwa msela wangu. Fanyia hivyo.
Sikia nikwambie. Sitaki kumsikiliza, sitaki kusikia kwa chochote kutoka kwake. Nishamwambia asinitafute, usinitafute na usinijue nakwambia.
Ba bwana wewe.
Mza nini? Kuelewa kaka? Mza. Nora tena?
Nora kanitokea.
Hapo nimekumbuka. Kwa sababu nitokea ndani tena. Mimi nimekwambia. Sasa umefanya nini hapa? Eh? Kwani umefanyaje?
Nimefuata nimpige.
Umpige Nora?
Eh, nilikuwa nimpige.
Una kilo, umpige Nora una kilo. Kaka, hivi sisi nilikwambia kuhusu Nora wewe?
Hukunielekeza vizuri ndugu yangu.
Nikuelekeza vipi nini nikuelekeza? Sasa tufanyeje?
Mimi sielewi ndugu yangu.
Eh, nipate wazo.
Nini?
Twende kwa Makonde.
Twende.
Mke wangu jana umenikosea sana. Umenitia aibu sana mbele ya mzee.
Umefanya nini?
Wewe hujui ulichokifanya jana pale? Haujui ulichokifanya jana pale?
Sasa mume wangu, jana pale nimeongelea kuhusu Nora. Wifi mkubwa mjamuongelea wala mtu yeyote pale. Mmeongea tu kuhusu Nora. Ina maana kwa mimi kwa nini kumtetea kuna shida gani?
Kaa kimya. Wewe unaona umefanya sahihi pale? Tuko na mzee pale. Sawa? Sio unaongeongea tu ovyo.
Sasa mimi kumtetea wifi yangu kuna shida gani?
Sio kumtetea, unaona amefanya sahihi yule? Kafanya sahihi? Nakuuliza wewe.
Sasa mimi kibaya gani nimefanya pale?
Nisikilize mke wangu, umenikosea sana. Tena umenikosea pakubwa. Umenitia aibu. Mzee nimemtoa kijijini kumleta hapa kuja kusuluhisha katika familia hii ya kwetu sisi. Alafu hatimaye unatia vurugu pale. Mke wangu umenikera sana. Sipendi tabia hii ijirudie tena. Tena nimechukizwa kwa kiasi kikubwa sana. Natoka hapa na wafuata wadogo zangu kule. Nikirudi nikukute hapa nyumbani. Umeelewa?
Sawa. Sasa sijui ananichukuliaje? Mimi kumtetea wifi yangu kuna shida gani? Nimefanya makosa gani mimi? Da.
Ondoka.
Hiyo siku nilikelekwa wewe. Kidogo ni muyu yule wifi. Sema tu kidogo tu kwa sababu nilikuwa namheshimu yule babu. Nilimheshimu kwa sababu yule babu ni mtu mzima. Ila shoga yangu ninachokusisitiza, usimwache yule mpenzi wako.
Yaani kwa yule kijana ninavyompenda, yani nimwachie yule siwezi.
Yaani hapa naona na mtu wa maana, wifi yangu wa maana, ndio maana nakupenda. Yaani yule, mimi ananikera yule. Mbona ngenya?
Yaani siwezi kumwacha kabisa.
Maana hapa nikasema yani huyu atafuta kwake, kwani shida gani?
Atafuta kwake. Kwani yule eti, kwani yule wa kwake yani hajaona wanaume wengine akamwona yule?
Kama hana wife. Yaani yule simpendi yule.
Hata mimi simpendi, yani namchukia kama nini.
Yeye ananikera.
Hata mimi ananikera sana.
Odi wenyewe. Odi, odi, odi wenyewe. Ah, hapo ni. Odi, odi.
Ah, kaka. Karibu. Umekuja saa ngapi?
Mimi na muda mrefu anabisha hodi sana hapa ndani. Sipati majibu yoyote. Nataka kuondoka na kuona unatokea.
Karibu kaka.
Uliko wapi?
Nienda tu huko mara moja kwa rafiki yangu.
Hapo mbona kama huko sawa?
Hamna kaka, mbona niko sawa.
Ah, dada, nisikilize vizuri bwana. Wewe ni dada yangu. Sawa? Ukiwa uko salama mimi najua. Ukiwa uko sawa pia mimi najua. Dada.
Beka.
Mimi nabisha hodi hapa zaidi ya mara 5. Hakuna mtu ananitikia. Hatimaye naona natoka huko afu hauko sawa.
Hamna kaka, mimi niko sawa.
Dada, mimi nakuona huko sawa. Au ule ugomvi wa pale ndio maana umeondoka na hasira mpaka sasa bado na hasira, sio?
Hamna kaka, mbona yale nishapita.
Hajapita bado. Na ndio kilichonileta hapa. Dada yangu, mmekosea sana. Tena mmekosea sana. Mmemtia aibu sana mzee.
Ni kweli kaka, ila tunaomba tusamee. Tusamee.
Sikutegemea kama utafanya wewe ndio dada mkubwa ambaye unaweza kumuongoza Nora. Na mimi kaka yako niko pamoja na mzee wangu. Alafu mnakaripiana vile. Yaani babu kaja kutusuluhisha sisi kama familia. Hatimaye nyinyi mnaanza kurumbana pale makelele. Sasa wewe kususa pale na Nora akakufuata wote kwa tafarani. Sasa hicho sijakipenda. Sasa kicho nileta hapa nyumbani. Sawa? Nahitaji ushuke. Tukamwombe msamaha mzee. Na wewe na mdogo wako Nora muwe salama kabisa. Ugomvi wote wenu uishe.
Kaka, mimi nimekuelewa.
Sasa kama umenielewa, mdogo wako Nora atakapokuja hapa umfikishie hizi habari. Umenielewa?
Nimekuelewa kaka.
Mimi narudi nyumbani. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Ah, karibu kaka.
Sawa.
Ni yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, amani huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua. Hivi
Ehe, yani wewe umekuja, umekaa kwenye benchi bado uje ndani kuna kazi za kufanya umejikalisha hapo. Eh? Halafu hiyo tabia yako imeanza tena eh? Si ndio? Wewe kunizalisha mimi mbele ya babu mbele ya kakaangu kama mimi natembea na bwana wako.
Kwani uongo? Si umenichukulia bwanangu.
Bwana yupi wewe unamsemea wewe?
Unajifanya mjui hapo.
Kwa hiyo mimi na wewe tunashare mabwana siku hizi, si ndio?
Tuna share.
Nitakupiga.
Nipige.
Nitakupiga Nora.
Nipige.
Asikie eh? Kuanzia leo ukome kunifuatilia na kupita njia zangu, unanisikia?
Ukome mwenyewe.
Kupenda ni kosa, nisamehe kama nimekukwaza. Ila mateso ninayopitia kisa hayaelezeki, hayasimuliki. Oh, ni wewe mfariji, nikubalie, nitulie. Oh, oh, oh. Ni yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, amani huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua. Hivi kupenda ni kosa, nisamehe kama nimekukwaza.